Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mambo kwa mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekera ni hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa au taifa Marekani, hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bwana, kumvaa bwana mkubwa Diamond ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi Media, lakini pia kumshushia matusi. Hii ni baada ya tokea siku ya juzi jana na leo kusambaa kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba msanii Mbosso Khan bana yuko hoi hospitalini, na wengi walitamani kufahamu ya kwamba nini ambacho kimemfanya bwana mkubwa Mbosso Khan bana kuwa hospitali, kwa sababu tokea ametangaza kwamba anaondoka WCB, haya ndio yamemtokea na imekuwa ghafla sana. Sasa mashabiki zake bana wamekuwa wakitamani sana kuelewa kwamba nini ambacho kinamsumbua msanii Mbosso Khan, mpaka daktari wake Mbosso kuweka wazi sababu ambayo imepelekea kusababisha Mbosso Khan bana kuwa kitandani. Daktari wa Mbosso alizungumza siku ya jana kwa kusema kwamba kinachomfanya Mbosso awe kitandani mpaka hivi sasa ni tatizo la moyo, na ni muda mrefu sana Mbosso Khan amekuwa akisumbuka na tatizo la moyo, na mara kadhaa amekuwa akihudhuria kliniki ya moyo hapo hospitali kwao. Kwa hiyo haya ambayo yamemtokea Mbosso Khan, mashabiki wasio na wasiwasi, lakini pia mashabiki wasio na mawazo na msanii wao, kwa maana kwamba ni hali ya kawaida na as soon as possible ataenda kuwa katika hali yake ya kawaida. Ni kauli ambayo alizungumza Dr. wa Mbosso Khan kwa kusema kwamba Mbosso kinachomsumbua ni maradhi ya moyo, na sio mara ya kwanza, mara kadhaa amekuwa akihudhuria kliniki ya moyo hapo hospitali kwao. Kwa hiyo kwa kile ambacho alikizungumza Dr. wa Mbosso Khan, wako mashabiki ambao walimwamini daktari wa Mbosso Khan kwa kusema kwamba ni kweli, kwa sababu tuliona kipindi fulani Mbosso pia alitangaza kwamba ana tatizo la moyo, lakini wako mashabiki ambao hawakuamini hata kidogo kile ambacho kimemtokea bwana mkubwa Mbosso Khan. Ni wale ambao wamekuwa wakiamini sana masuala ya kishirikina na kusema kwamba hiki ambacho kimemtokea Mbosso Khan kimekuwa ni ghafla sana, kwa sababu swala la moyo mbona kabla hajatangaza kuondoka Wasafi hakuwa na hilo tatizo, hakurudishwa hospitali kama ilivyokuwa hivi sasa. Tokea ametangaza kwamba anataka kuondoka Wasafi na Diamond kutangaza kwamba amemsamehe, hatomchaji pesa yoyote Mbosso Khan, imeonekana kwamba Mbosso Khan bana kama vile ameingia kwenye tatizo hilo ambalo limemfanya hivi sasa alale hapa kitandani. Kwa mashabiki hawakuweza kuamini hata kidogo kwa kusema kwamba hili swala bana sio swala la moyo kwa upande wa Mbosso Khan, kwa maana kwamba familia ya Mbosso inabidi iwe makini na Mbosso Khan, kwa maana kwamba aidha kama ana mtaalamu ampeleke kwa mtaalamu ili aweze kumsimamia juu kile ambacho kimekuwa kikimsumbua. Ni kauli ambazo alizungumza baadhi ya mashabiki ambao hawakuamini ile kauli kutoka kwa daktari wa Mbosso kwa kusema kwamba ni shida ya moyo. Wengi wameshauri kwa kusema kwamba ni bora Mbosso Khan angeenda kuhangaikiwa sehemu nyingine. Ni kauli ambazo wamezungumza baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiamini sana masuala ya kishirikina. Lakini kauli hizi za mashabiki bana zimetokana na madada Mange Kimambi, kwa sababu tokea siku ya juzi tupokea taarifa ya kwamba Mbosso Khan bana amerudishwa hospitalini kwa tatizo hilo ambalo limekuwa limemkumba ghafla. Mwanadada Mange Kimambi alizungumza kwa kusema ya kwamba tatizo ambalo linamkuta Mbosso Khan kila mtu analifahamu, kwa sababu tokea ametangaza kuondoka WCB ili swala limetokea kwa upande wake, na wote tunamfahamu ya kwamba Diamond ni miongoni mwa wasanii ambao wanahusishwa sana katika swala zima la masuala ya kishirikina. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa kauli ambayo alizungumza Diamond kusema kwamba amemsamehe Mbosso pesa zote, kwa maana kwamba hamchaji hata senti 5 ya kuondoka WCB, kiukweli imetushtua sana hata sisi mashabiki, kwa sababu sio kawaida Diamond. Wote ambao walikuwa pale Wasafi tokea ametangaza kuondoka Wasafi tuliona walitoa pesa nyingi sana kwa bwana Diamond. Mfano mzuri Harmonize alitoa zaidi ya shilingi milioni 600 point something huko, lakini kwa upande wa Rayvanny Vanny Boy naye pia alitoa zaidi ya shilingi bilioni 1. Sasa iweje kwa Mbosso Khan aondoke hivi hivi free? Kwa hiyo hiki ambacho kinaonekana kwa Mbosso ni malipo ambayo analipa hapo WCB, kwa sababu huwezi kuondoka bure. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi, ambapo baadhi ya mashabiki ambao wamekuwa wakiamini masuala ya kishirikina walimuunga mkono Mange kwa kusema kwamba ni kweli kabisa Mange Kimambi hiki ambacho nakizungumza ni kweli kabisa dada wa taifa, kwa sababu Diamond mara kadhaa amekuwa akishutumiwa na baadhi ya wasanii wenzie kwamba amekuwa akiiba nyota za watu, lakini vile vile Diamond amekuwa akishutumiwa mara kadhaa hata pesa ambazo amekuwa akizitumia sio pesa ambapo wanatafuta watu wengine, kwa maana kwamba sio kama zile pesa ambazo wanatafuta watu wengine kimungu, kwa maana kwamba Diamond kwa namna moja au nyingine amekuwa akihusishwa katika swala zima la upatikanaji wa pesa kwa upande wake kwa njia hiyo ya masuala ya kishirikina. Ni kauli ambazo alizungumza pia baadhi ya mashabiki juu kile ambacho kinaendelea kutrend kwa mitandao ya kijamii kutokana na msanii Mbosso Khan bana kurudishwa hospitali. Lakini kubwa zaidi ambalo limewashangaza sana baadhi ya mashabiki ni siku ya jana pia Madam Mange Kimambi kutoboa siri kwa kusema ya kwamba wengi wameenda kumuona Mbosso huko hospitalini, ikiwemo dada yake Diamond, hapa tunamzungumzia Queen Darleen, lakini vile vile baadhi ya watu wa karibu wa Mbosso Khan, wasanii kina Dulla Makabila na wasanii wengi tuliwaona ambapo walienda kumuona Mbosso Khan, lakini imekuwa tofauti kwa bosi wake Diamond. Diamond mpaka hivi sasa ambavyo tunazungumza hajaposti chochote kupitia ukurasa wake wa Instagram wala sehemu yoyote ile ya mtandao wake.
Aidha labda kumtakia hali ya afya bwana mkubwa Mbosso Khan, au labda kumuishi tu na kumwombea Mungu ili aweze kurudi katika hali yake ya kawaida, kwa sababu hivi sasa mashabiki wa Mbosso Khan bana wamekuwa wakifunga na kuomba kumwombea Mbosso ili arudi katika hali yake ya kawaida, lakini kwa upande wa Diamond hajafanya hivyo. Lakini kubwa zaidi ni kwamba hata hospitali ambapo Mbosso Khan yupo Diamond hakukanyaga kabisa. Hii sasa inatuthibitishia kwamba tuamini Diamond, haya ambayo yanaendelea huenda Diamond anahusika kwa namna moja au nyingine katika swala zima la masuala ya kishirikina. Ni kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani, na kama vile kutoa ushauri hivi kwa familia ya Mbosso kwamba wangeenda kumpeleka upande mwingine, aidha labda kwa mashehe waweze kumwombea, na upande mwingine ambao amekuwa akiamini tofauti na imani za madaktari. Ni kauli ambayo Mange Kimambi alizungumza kama vile kuwashauri hivi baadhi ya familia, amini wanafamilia wa msanii Mbosso Khan kutokana na haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii, kwa kwamba Diamond mpaka hivi leo hajakatiza wala kusogea kwenye hospitali ambayo Mbosso Khan yupo, na hii inatuthibitishia hivyo kwa sababu kama bosi wake ni ngumu sana wewe mtu kukosa kwenda kumuona mfanyakazi wako, na wewe mwenyewe ulitangaza kwa kusema kwamba Mbosso Khan bado ni msanii wako, na mpaka mamlaka husika ambapo inasimamia masuala ya wasanii hapo Wasafi itakapokaa na kutangaza kwamba Mbosso labda sio msanii wa Wasafi, lakini kwa sasa hivi Mbosso Khan bado ni msanii wako, lakini mbona umeshindwa kwenda kumuona mpaka hivi leo? Ni kauli ambazo mashabiki wamezungumza, lakini bado tungesema kwamba labda Diamond hayupo Tanzania, lakini Diamond yuko Tanzania, yuko hapo Dar es Salaam, lakini kwa nini ameshindwa kwenda kumuona msanii Mbosso Khan ambapo ni msanii wake? Kwa mujibu wa yeye mwenyewe alizungumza hiyo kauli kwamba bado Mbosso Khan ni msanii wake. Sasa kwa nini anashindwa kwenda kumuona hapo hospitali? Ni kauli ambazo amekuwa akijiuliza sana baadhi ya mashabiki kutokana na hiki ambacho Mange Kimambi alikizungumza. Lakini sisi kama timu ya Bio Media ni ngumu sana kuamini masuala ya kishirikina, lakini sisi tunachoendelea kuamini ni kwamba Mbosso Khan anaendelea kupata matibabu juu ya swala lake la moyo na atarudi katika hali yake ya kawaida tu, kwa maana kwamba huwa ni tatizo la kawaida sana linalotokea watu wengi, na kwa watu wenye pesa kama hawa bana inakuwa ni rahisi sana kurudi katika hali yake ya kawaida. Kwa hiyo sisi kama timu ya Bio Media tunazidi kumwombea Mbosso Khan arudi katika hali yake ya kawaida, kipindi hiki kigumu kwa upande wake, lakini pia kwa upande wa familia na watu wa karibu, ikiwemo timu nzima ya Wasafi, na tunaendelea kutoa pole, lakini pia tunaamini kwamba soon as possible Mbosso atarudi katika hali yake ya kawaida. Lakini katika hali ambayo imekuwa ya tofauti kidogo, kuna baadhi ya mashabiki kama vile bado hawaamini hili na kusema kwamba huenda Mbosso Khan anatengeneza haya, kwa sababu kulikuwa kuna maelezo ambayo yanaendelea za chini ya kapeti zinasema kwamba Mbosso Khan bana soon as possible anaenda kuachia albamu yake. Kwa hiyo huenda labda wanatafuta attention tu ili mradi baadhi ya mashabiki waweze kufuatilia albamu ya bwana mkubwa Mbosso Khan. Kwa hiyo kila mtu anazungumza lake hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni kwamba Mbosso Khan mpaka hivi sasa bado yuko hospitali na tatizo kubwa ambalo linamkabili ni swala la moyo, ambapo dokta wake ameweka wazi ukiachana na mwanadada Mange Kimambi kuzungumza kauli ambayo imewafanya mashabiki kuamini ya kwamba Mbosso Khan bana Diamond ndiye ambaye amekuwa akimloga na ndio maana yuko hapo tokea atangaza kwamba ameondoka hapo WCB. Sasa wewe mpenzi wa Bio Media, una nini ambacho unaweza kukiamini kuhusiana na hiki ambacho msogezea? Unadhani kwamba ni kweli Diamond anamloga bwana mkubwa Mbosso Khan kutokana na kile ambacho kimetangazwa juzi kati ya kwamba Mbosso anaondoka WCB, au unadhani tu kwamba Mange Kimambi kama ilivyo kawaida yake kumchafua bwana mkubwa Diamond ametengeneza tu mazingira kumfanya Diamond aonekane kwamba anahusika kwenye hili kwa namna moja au nyingine? Mdrop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo pengine kana kwa trend hapa Bio Media. This is the voice of biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.